Ikiwa ni njia moja ya kuweka tabasamu kwenye nyuso za familia za wasiobahatika katika jamii, shirika la amani la Narok likatoa michango ya chakula kwa zaidi ya wajane 70 kutoka eneo la Olooltoto, Narok Kusini. Akizungumza wakati wa zoezi hilo la kupeana chakula, balozi wa amani katika kaunti ya Narok Joshua Kaputa alisema chakula hicho kilitolewa ili kusaidia familia zilizoathirika pakubwa msimu wa kiangazi.
Actually, we thank God that we are able to donate food to the widows. These are widows that actually do not have any other place that they look up to. They only put their trust in God. And today we are here because God has sent us to be a blessing. And personally, I was actually raised here. And I've been a blessing to other places, but today we chose to come back home and just be a blessing to the widows.
Naye mwenyekiti wa kundi hilo aliwataka wakazi kushiriki na chochote walicho nacho kuhakikisha wanasaidia wengine katika jamii.
My name's Grace and I'm the chairperson of Narok County Peace Association. And we are humbled and we are grateful to God that He has given us a chance as Narok County Peace Association to come and to be a blessing to widows. We don't give because we have much, but we give because we know what it means to have nothing. We are here just to encourage the widows, and also we want to encourage you wherever you are. We know this is a season of celebration and everybody is going out to their families. Just check on your neighbor and families. There are people who are going through a hard situation and moments. Just share whatever little you have, because you don't have to have much to give.
Mmoja wa walionufaika na mchango huo, Nayile Dapash, alishukuru chama hicho kwa msaada huo, ikidaiwa kuwa familia nyingi zilikuwa zikihangaika katika juhudi za kuweka sahani ya chakula mezani, kwani kulishuhudiwa kiangazi cha muda mrefu nchini.
Nimeshukuru kwa leo tumepata chakula kwa kutoka kamati ya Joshua, tumeshukuru sana.
Tumefurahi, tumepata chakula. Wale wametuletea, Mungu atabariki na atawaongezea.
Mungu azidi kuwabariki pamoja na timu yako, kwa sababu mumefikia wale hawajafikiwa na mtu yoyote. Kuna mtu anawajali, lakini asante kwa sababu Mungu akakupa hiyo mzigo na akakuguza ili upate kuguza maisha ya hawa watu. Leo hii hata kwao kutanuka mikate na watakula hata na mboga, kwa sababu kumekuwa na kiangazi kikubwa.
Caro Christopher, Undugu TV.